بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 14 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1441, katika silsila ya durus almanhajiyya tumeanza kusoma risala usulu ad-da'wa as-salafiyya الشيخ الدكتور عبد السلام بن برجس رحمه الله تعالى. Tulianza katika mukaddima tukafikia kauli ya mwandishi rahimahullah, qala wa na'khudhu al-an عن علمائنا المعروفين بالسنة الذين لم يتلطخوا بأوضار البدع ولم يتلبسوا بشيء من الهوى وهم كثر ولله الحمد والمنة. Sema na sasa hivi tuchukue elimu kwa wanawavyuoni wanaojulikana kwa sunna wanaoifuata, ambao hawajachafuka na uchafu wa bid'a wala hawajakuwa ni wenye kufuata matamanio ya nafsi, na ni wengi walillahi alhamdu wal minna, ni wanawavyuoni wengi. Minhum, miongoni mwao الشيخ عبد العزيز بن باز رحمه الله، عبد العزيز ابن عبد الله بن باز رحمه الله، الشيخ محمد ناصر الدين الألباني رحمه الله، الشيخ محمد بن صالح العثيمين رحمه الله، الشيخ صالح بن فوزان آل فوزان حفظه الله، الشيخ عبد الله بن عبد الرحمن الغديان رحمه الله، الشيخ صالح بن عبد الرحمن الأطرم رحمه الله، الشيخ عبد المحسن بن حمد العباد حفظه الله، الشيخ عبد العزيز بن عبد الله آل الشيخ حفظه الله، الشيخ بكر بن عبد الله أبو زيد رحمه الله، الشيخ صالح بن محمد اللحيدان حفظه الله تعالى، وغيرهم من إخوانهم العلماء ممن سار على شاكلتهم. Na alhamdulillah wanawavyuoni wa sunna ni wengi sana, kwa sababu manhaj hii salafia au da'wa salafia ni manhaj ambayo miongoni mwa misingi yake, na insha Allah taala atataja msingi wa kwanza kabisa, alihtimamu walinayatu bitalab alilmi alshar'i watafaquhi fi ad-din. Huu ndio ni msingi mkubwa katika misingi ya da'wa salafia, kuwa na ihtimam na kutafuta elimu. Na ndio maana haweshi wanawavyuoni wa hii da'wa, kila anapoondoka mmoja kuna mwingine amebakia. Alhamdulillah, kwa sababu ya ihtimam kubwa walionayo ahlus sunna salafiyin katika kusomesha watu ilmu ya dini, ilmu ya kisheria. Na ndio maana walillahi alhamdu wal minna wanawavyuoni wetu ni wengi, alhamdulillah. Na kuna wengine ambao hakuwataja hapa, sema katika wale wanaofuata mkondo wao hawa na walio mfano wao, kama vile Sheikh Muqbil Al-Wadi'i rahimahullah, Sheikh Rabi' ibn Hadi Al-Madkhali hafidhahu Allah ta'ala, na wengineo katika ulama wa sunna ambao leo wako hai na wengine ambao washafariki, ni wengi sana. Sasa talib ilm salafi atakikana awe na mafungamano na ulama hao wanaoviona, hao ndio awe na mafungamano nao.
Mshikamane na hao maulama, na kushikamana na hao maulama ni kwa kusoma vitabu vyao walivyoandika, kwa kusomeshana shuruhat walizosherehesha vitabu, sababu ufahamu wao ni ufahamu wa salaf. Watu wasomeshana vitabu vyao na kusoma fatawa zao na kuchukua fatwa zao katika masail mbalimbali ya kiilmu kwa dalili. Kadhalika wale ambao wako hai, ikiwa mtu aweza kuwafikia kuwauliza kuhusu mambo ya fitna yanapotokea, warejee kwa wanaovyuoni na wachukue rai za wanaovyuoni, wala sio tulab alilm. Ama tulab alilm la, katika mambo ya fitan watu warejea kwa nani? Kwa wanaovyuoni, ulama, wale ndio wanaulizwa. Kwa hivyo watu watakikana wafungamane na wanaovyuoni wa sunna. Wa nahnu la na'taqidu fihim al-isma, na sisi hatuitakidi kuwa hawa wanaovyuoni ni kuwa wamehifadhiwa na makosa, la, bal hum basharun yajri alayhim ma yajri ala sa'iri al-bashar min al-khata' wa nisyan, yapita kwa wao kile kinachompitia mwanadamu yeyote katika kukosea na kusahau. Wa nahnu na'tani bil ilm, na sisi pia twajishughulisha sana na jambo la ilmu. Wanushghilu anfusana bitalabihi min haula'i alulama wa ghayrihim mimman kana ala shakilatihim, na twajishughulisha nafsi yetu au nafsi zetu kutafuta ilmu hii kutoka kwa hawa wana wa vyuoni na wengineo ambao ni mfano wao. Na ndio maana tusoma shuruhat za wanawavyuoni katika vitabu tunavisoma. Kwa nini? Kwa sababu hii ni njia ya kutafuta ilmu kutoka kwao, ni njia ya kutafuta ilmu kutoka kwao. Kwa hiyo sisi tutafuta ilmu kutoka kwa hawa wanaovyuoni. Na ikiwa mtu anataka kusikiliza talib ilmu, anataka kusikiliza durus ilmiya za wanaovyuoni, basi ni hawa wa kusikilizwa, na darasa zao zilizohifadhiwa ni nyingi. Sheikh bin Baz rahimahullah ta'ala amesherehesha vitabu vingi sana, ana halaqat za fatawa Nur ala Darb nyingi. Lau kama utatizama tu kile kilichokusanywa katika fatawa zaidi ya mijallad 25, lini utamaliza kusoma katika nyanja mbalimbali za dini zinazohitajika nyingi sana. Alhamdulillah, tumeshughulishwa na kusoma ilmu iliyoko kwa hao wanaovyuoni kutokamana na kuwasikiliza watu wa bid'a. Hatuna haja nao. Kwa hivyo mtu leo asiseme akasema kuwa lakini kuna fulani yule katika watu wa bid'a akizungumza jambo fulani mzuri. Tunao zaidi ya hao. Alhamdulillah. Sikiliza Sheikh bin Baz, Sheikh Ibn Uthaymeen, Sheikh Al-Albani na wengineo katika ulama. ونقرأ بحمد الله كتب الحديث، نسيس الحمد لله تصوم كتاب يا حديث كالأمهات الست، كما أمهات الست البخاري مسلم nyinginezo na Abi Daud, Tirmidhi, An-Nasa'i, Ibn Majah, wa shuruhiha al-ma'rufa, na shuruh zake, sharhi zake zinazojulikana, wa kutub at-tafsir, na vitabu vya tafsir pia tusoma kabni Jarir wal-Baghawi wa Ibn Kathir wa Ibn Sa'di, hao wote katika wanaovyuoni tafsiri zao tusoma. Alhamdulillah, alhamdulillah. Na ukitizama katika durus za walinganizi wa hii da'wa utapata kuna durus za tafsir, tafsir Ibn Sa'di utapata, tafsir Ibn Kathir utapata. Alhamdulillah, jazahumullahu khairan. ونقرأ كتب العقائد السلفية، na pia tusoma vitabu vya itikadi hii salafia, ككتب السنة عموما، كما vitabu vya sunna umuman, السنة للالكائي، السنة للإمام أحمد بن حنبل، السنة wengine katika wanavyuoni, شرح السنة للبربهاري، شرح السنة للإمام المزني، na wengineo katika wanavyuoni wa sunna. وكتاب التوحيد لابن خزيمة، كذلك كتاب التوحيد لابن خزيمة، والتوحيد للشيخ محمد بن عبد الوهاب رحمه الله. ونقرأ سائر كتبه رحمه الله تعالى أيضا، vitabu vinginevyo vyake pia tusoma. ونقرأ أيضا سائر كتب شيخ الإسلام ابن تيمية وابن القيم، pia tusoma Vitabu vya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah na Ibn Qayyim rahimahullah. ونعنى بكتب أئمة الدعوة من الشيخ محمد عبد الوهاب إلى يومنا هذا. نتنا عناية نتجشغلشنا vitabu vya maimamu hii da'wa kama الإمام المجدد محمد عبد الوهاب رحمه الله mpaka hao wanaovioni waliokuwa leo. Ndio vitabu tunavyosoma, na ndio maana daima tuzungumza na kutoa nasaha kwa hao wenzetu wanaojinasibisha na sunna na si katika watu wa sunna, katika wa hizbiyun. Hebu wajaribu kusomeshana hivi vitabu, kisha watayaona yale tuliyoyaona tukaifuata hii manhaji. Wallahi lau kama watasoma hivi vitabu, na hivi vitabu wao hawapingi. Sidhani kama kuna anayejinasibisha na sunna amkataa Imam al-Mujaddid rahimahullah Muhammad Abdul Wahhab, sidhani. Lakini mbona hao hawasomi hawa? Hebu waulizeni, mshaona wakisherehesha hata al-usul al-thalatha hawa, al-qawaid al-arba, angalau watu wakafaidika, kisha zikatumwa hizi darasa zao watu wakafaidika. Angalau tujaribuni kusomeshana jamani, hebu jaribuni kusoma na kusomeshana, kisha muone yale mtakayoyaona katika hivyo vitabu ni yale yale ambayo sisi tuyazungumza. Shida ni kuwa watu hawataki kusoma, kisha wanyoshea watu wawalaumu, nyinyi mwadharau watu. Wallahi hatuwadharau, isipokuwa ndiyo uhali halisi ilivyo. Hamtaki kusoma na kusomeshana, hamtaki, mwataka fujo tu na zaubaa na balaa. Na mkikosea lazima watu wa haki wazungumze, waelekeze watu kuwa mmekosea. Hamwezi kuzungumza tu porojo kisha watu wakapotezwa na watu wanyamazie. Hilo haliwezekani. Kwa watu wakae chini wasomeshane. Na hili ndio mahizbi hawana, tena hawana kwa herufi kubwa. Iandike hawana ili jambo kwa herufi kubwa, in capital letters. Hawasomi wala wasomeshani. Ikiwa mtu alibahatika kwenda jamia Islamia ama jamia kadha, amesoma kule, akirudi hivi, basi kila alichonacho kitaanza kupungua tu, haongezei kitu wala hasomeshi kitu. Kisha anyoshe vidole kwa wale masalafi wana madharau, wale wana kadha wana kadha. Da, someshaneni, kisha mtayaona haya tunayozungumza. Na wale ambao wanaosomesha wayakwepa haya. Wale ambao wanaosomesha utamwona mtu ameshikilia kile ambacho hakuna mtu atakikataa, kile pale pale atashikilia pale, atakisomesha basi. Lakini hatasomesha watu wa aqida na vitabu vya sunna hivi, hatasomesha. Hebu kwa mfano hawa wanaojinasibisha hivi, wao wamkataa al-Imam al-Barbahari rahimahullah, sio wasema wakubali kwa ni maulama wa sunna, ama wamkataa al-Imam Ahmad, hao wasomeshe usulu sunna al-Imam Ahmad kama ni kweli, wasomeshe sharh sunna al-Barbahari kama ni kweli, kisha waone yale tunayoyazungumza sisi si yamo mle. Ndio wanaovioni yote bainana wa bainahum al-kutub, kutubu salaf, baina yetu sisi na wao ni vitabu vya salaf. Msipige kile tunataka challenge. Challenge ya nini? Sisi tunajua challenge ngumi tu, watu wapigana ngumi kwa faida gani? Kwa faida gani? Nyi chukueni hizi challenge hizi tunazowapa, someshaneni basi, hiyo tosha. Hebu chukueni hii challenge, somesheni Sharh Sunna lil Barbahari kama ni kweli mwaitaka sunna, somesheni. Mfano chukueni sharh Sheikh Al-Fauzan, alhamdulillah sharh nzuri, somesha. Ama chukua sharh sunna lilMuzani ya Sheikh Abdul Razzaq Al-Abbas, sharh nzuri ile, somesha. Haiyat ibn Abi Daud, soma, somesheni, kisha muone yale yaliyoko mle ndani sisi tuyakhalifu ama ndiyo tunaoyalingania basi. Kwa hiyo hivi ndio vitabu tunavyosoma na vinginevyo katika vitabu vya wanaovyuoni wa sunna. Wa ulama da'wati al'an hum man ashartu ilayhim qabla qalil. Sema na ulama wa da'wa sasa ni wale ambao nimewaishiria wachache, baadhi yao nimewaishiria, na wako wengi kabla hapo kwa kidogo nimewaishiria. Qala wa naqra'u kutub al-fiqh ونحث على حفظ الزاد على شرط أن يعرف الدليل وأن يتبعه. Ndio sawa, si يتبعه. Na pia tuwahimiza watu kuhifadhi zapa za Zad al-Mustaqni', na hii ni katika madhhabi ya Hanabila. Na kwetu kuweza kuhifadhi matni ya Bishajaa Matni ya Bishajaa na nyinginezo katika mutunza Shafi'ia waweza kuhifadhi. Twahimiza watu kuhifadhi, na alhamdulillah sisi hapa tuna silsila, darsa ya silsila ya hifdh al-mutun kuanzia mustawa mwanzo mpaka mustawa wa tano. Kila mustawa kuna matn lazima uzihifadhi katika fani mbalimbali. Hiyo ni manzuma, hiyo ni kama ni matn hivi hivi nathar, watu wahifadhi. Na haya najua ni mambo ambayo leo yamesahaulika kwa wengi katika watu. Wengi katika watu wamesahau. Na ndio maana tupiga kelele, kwa sababu hatujui kuwa kuna watu mashaallah wamehifadhi vitu vingi sana. Ndio. Kuna watu alhamdulillah wamehifadhi vitu vingi sana. Katika hadith 40 an-Nawawiyya waanza nao al-40, ukimaliza hifadhi Umdatul Ahkam, ukimaliza Umdatul Ahkam uhifadhi Riyadhus Salihin, ukimaliza hifadhi Bulughul Maram, ukimaliza ikiwa una nguvu za kuhifadhi Sahih Muslim uhifadhi, kisha Mufradat al-Bukhari ushamaliza Sahihain, wa hakadha. Haya sisi tuwayahimiza, ulama wetu watuhimiza kuyafanya haya kwa sharti ukihifadhi matni ya fiqh ujue dalili na uifuate dalili. Wala naibu man hafidha matnan fiqhiyan ala sharti an yanzura fi adillatihi, hatumtii dosari wala aibu mwenye kuhifadhi matni ya kifiqhi kwa madhhabu yoyote ile ambayo yakubalika, kwa sharti atizame dalili. Wa nahnu nubghidhu at-ta'assuba wa nambudhuhu nabdhan kamilan, na sisi twachukia sana taassub. Alqawlu ma qalat hadhami, idha qalat hadhami fasaddiquha, qawli ni hii tu, mimi sitaki huku wala huku. Kama kunuti alfajiri imetajwa, hata ukaniambia nini mimi sikubali maneno yako. Siku moja nakumbuka katika jiji la Nairobi kule, kenda mahali kuswali, ile imamu akaleta kunuti alfajiri, na bila shaka ni Shafiia. Alipomaliza nikataka tukuzungumza naye kuhusu hili suala. Nilipoanza tukufungua mada, shaf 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 mi shafi mi shafi shafi shaf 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 shaf, taratibu, wacha taasub. Kama jambo lipo lipo, kama hakuna hakuna, wacha. Wala Imam Shafi'i hajasema hivyo, na wewe na hakika huyo anasema hivyo hajui yeye, wala hajui madhhabi ya Shafi'i isipokuwa kile ambacho wamekiona tu watu wakifuata. Kila anachokiona watu wakifuata ndio anachokifuata yeye. Hii ndio madhhabi ya Shafi'i anayoifahamu yeye. Wallahu almusta'an. Hii taasub tuichukia. Jambo la taasub la chukiza kwa kila mtu wa haki. Dalili ikikubainikia ni juu yako kuifuata dalili. Wana'tani bin-nahwi was-sarfi, na pia tuna inaya kubwa na somo la nahwu na sarf, somo ya lugha. Wananzuru fi kutubi al-adabi wash-shi'ri, pia tutazama vitabu vya adab na shi'r. Adab ingia mambo mingi ndani yake, miongoni mwake shi'r. An-nusus al-adabiyya ni somo wala someshwa katika madaris, pia tutazama somo hili. Kuna wengine wakishatajiwa tu an-nahwu wa sarf wakasirika. Yeye ona nahwu na sarf ni ukhurafi. Makhurafi wajua nahwu na sarf. Ndivyo walivyowatishia nyinyi sunna matata, kuwa wao waifahamu sana nahwu na sarf, sababu wakitaka kuwakosoa wale hawana hoja kikweli, watashika hapa ilikuwa usome hivi na hapo usome, basi mtengeze nahwu na sarf, wasiwe na nafasi ya kuingilia. Lakini pia hili likizungumzwa wao hukasirika. Haya bwana, sisi tunajishughulisha na nahwu na sarf, alhamdulillah tusomeshana. Na mimi nakumbuka tukisoma Yaman kule, tukiwasikia mashehe zetu wakituambia kuwa musiwe kama masufi hawajishughulishi na kusoma nahwu na sarf kule Yaman kule. Lakini ukija hapa Kenya naona eti masufi ndio wanaojishughulisha na nahwu na sarf. Si kweli. Bali mimi nakumbuka tukiwa tusoma mashehe wakubwa wa nahwu na sarf ni masalafi Yaman, ndani ya Yaman, na mpaka leo, na vitabu watunga na nini katika nahwu na sarf. Na hili utaliona Kienda kuangalia utaviona vitabu vyao na vipo katika makati vya uzo. Lakini wasikuambie kuwa hili ni jambo ati makhurafi wamebobea, ni kidogo kidogo tu. Hebu mwambie azungumze Kiarabu dakika 5 hapo. Mwambie azungumze Kiarabu dakika 5 asichanganye ndani yake Kiswahili. Ndio utaona vituko pale. Allahu musta'an. Kuna mmoja nimkuta kule Makka. Sasa kila swala kutangazwa swala ya maiti. Swala ya maiti. Ni jambo lizoeleka haram, wa kila swala kuna salatul maiti baada ya swala. Kuanzia alfajr mpaka isha. Watu waleta maiti za swaliwa pale. Wacha jamaa alikuwa yasema kuwa hal shufta salatul mawati? Mawati. Ikishafanya hivyo atakusema nyingi, apiga piga mkono. Salatul mawati. Yani mawati ni wingi wa mayiti, si amwati. Si wote, lakini mmoja tu nimeona sema hivyo. Katika wale yatabajjahun annahum ya'rifuna al-lugha. Wallahu almusta'an. Ingawa ili jambo lataka lifahamike kuwa si kupita mipaka. Bimaana ukimkosoa mtu katika manhaj hatuangalii sana jambo hili. Hatuangalii sana jambo hili. Bali ukikosea utakosoa pale, utakosolewa pale ulipokosea katika misingi ya dini. Sasa hili jambo mtu yoyote yaweza kukosea. Sio kwa tukisema hivi basi masalafi hawakosei kwenye nahwu wala sarf, la la la. Haimaanishi hivyo kabisa. Ndio mkaanza kutafuta kwa lazima. Kuna wengine wanatafuta kwa lazima. Lazima ankosea hapa, ankosea. Ya akhi, taratibu. Ukiambiwa usome nahwu na sarf, fanya bidii usome. Haimaanishi anayekwambia hivyo hakosei. Mtu yeyote aweza kukosea. Lakini ukisoma wapunguza yale makosa yako ya kukosea. Lakini mwanadamu aweza kukosea. Hasa kuna kule kukosea kila siku kwa kuwa hujui, si kuwa mtu anteleza, kwa kuwa hujui. Hiyo ndio sasa makosa. Hapo ndio kwenye makosa. Wanad'u an-nasa ila islahi anfusihim bi islahi aqaidihim wa akhlaqihim. Kadhalika tuwalingania watu kutengeneza nafsi zao kwa kutengeneza itikadi zao na tabia zao, wa bilijtihadi fil ibada, na kujitahidi katika ibada. Wanahuthu ala tatbiqi sunani wanushaji'u ala ihyaiha. Kadhalika tuhimiza watu kutabikisha sunna na tuwashajiisha watu kuhuisha sunna za Mtume sallam zilizosahaulika. Na ndio maana mujtamaa wetu watuambia kila siku moja na mpya, ni zile sunna ambazo zimesahaulika zahuishwa. Sasa si mpya, ni urudi usome utaziona. Na wengi katika watu wana tabia hiyo, sijui kwa nini. Mwanzo hiyo pinga, kisha kishaonyesha dalili, haya bwana, navua kofia bwana, nimekubali bwana. Tangu na mwanzo ungeshikilia vizuri kofia yako, kisha ukenda ukasoma, ungeona dalili. Kuna mmoja hakuna dalili mpaka mwisho akiletwa dalili, bwana nishavua kofia, tunkwambie uvue kofia, vaa pia. Kuvaa kofia hivyo ni katika murua. Vaa hiyo kofia, usiivue. Lakini unapoona jambo kuwa ni geni kwa kweli, tafuta usome, kwa sababu sio kuwa Arbauna Nawawia hujahifadhi, asema hadithi sijaisikia, kwani wewe nani wewe? Mimi mbona sijaisikia hadithi? We anta man? Man ant? Wewe nani? Pengine Arbauna Nawawia ambayo yahifadhiwa na watoto wa kisalafi wadogo pia huhifadhiwa. Katika tulabi ilmu watoto wadogo hifadhi. Alhamdulillah. Lakini mtu akwambia mimi sije, kwani wewe nani wewe? Kwani wewe ndio hadithi zote zapitia kwako? We uliza, ikiwa hakuna hakuna, na ikiwa lipo ni juu yako likubali, kwa sababu latokamana nani? Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. ونعتقد أن من سعى إلى إيجاد سلفية حزبية على نمط الجماعات الحزبية الموجودة فقد أخطأ وأننا منه براء. Na yoyote ambaye tuitakidi, yoyote ambaye atakuwa ajitahidi kuleta usalafi wa kihizbi kwa namna walivyo hizi jamaat za kihizbi hizi ambazo zipo leo katika uwanja, basi amekosea na sisi tuko mbali na yeye. Ukileta usalafi wa kihizbi hapa Ukawa umeuweka sijui kuna chama sijui kuna nini, lakini hawa masalafi hao tutakwambia usalafi huo sisi hatuujui huo. Sisi tunajua salafia ni kufuata mfumo wa wale wema waliotangulia. Maadamu walazimiana na huu mfumo, popote ulipo wewe ni salafi. Si kuufunga kuwa ima uko katika listi yetu hii, kama huko katika listi yetu hii haumo. Na haya maneno mahizbi husingizia masalafi, lakini wapo ambao wako namna hiyo, kama hiyo salafia jihadia, hiyo salafia kihizbi hiyo haimo hiyo. Salafia ni mfumo, atakayefuata mfumo huu akalazimiana nao katika maisha yake, afuata salafu salih katika ufahamu wake wa Qur'an na Sunna, huu ni salafi, huu ni salafi. Fahadha jumlatu ma nahnu alayhi, kwa ujumla haya ndiyo tulionayo sisi kwa ujumla. Nas'al Allah ta'ala yusaddidana wa an yu'ayyidana wa an yanfa'ana wa an yanfa'a bina, innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayhi. Wa hadha huwa tafsilu usulina au tafsil baadhiha. Na kisha hapa akasema kuna kufuata huku ndio tafsil ya misingi yetu ya da'wa salafia, ikiwa al-aslu al-awwal ni al-ihtimam wal-inayatu bi talab al-ilm al-shar'i wat-tafaqquh fi ad-din. Na hiyo insha Allah taala tutaanza kuanzia kikao kitakachokuja. Subhanak Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.
أقول لك إن دعوة الحق مهما حوربت فهي منصورة. أبشر، والله لو كانت من وراء جدار، بل كانت في صخرة صماء لا ترى سماء ولا ماء ولا يدخلها هواء، لأنفذها الله رب العالمين بعز عزيز وذل ذليل حتى تبلغ ما أراد الله لها أن تبلغ. والله هو المبلغ عن أهل السنة. أفيحارب الحق بالباطل؟